Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru kwa ujio wako na kukubali mwaliko kuacha shughuli zako kuja kwenye mkutano huu ambao leo nawasilisha utekelezaji wa ilani katika kata yetu ya Pugu. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika masuala ya afya, kwenye afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kituo chetu cha afya tumeweza kujenga duka la dawa ambalo limegharimu milioni 26. Tumejenga chumba cha x-ray ambacho kimegharimu milioni 99. Tumenunua x-ray mashine kwa milioni 200, mashine ya kufulia ya kisasa kabisa kwa milioni 12 yenye kilo 25. Tumenunua ultrasound yenye thamani ya milioni 71. Gari ya wagonjwa mpya kabisa yenye thamani ya milioni 200. Tumeletewa vifaa tiba na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Jerry William Silaa vyenye thamani ya milioni 100. Kichomea taka ambacho kimegharimu milioni 36 lakini bado hakijakamilika. Tumejenga vyoo na ukumbi wa mikutano kwenye kituo cha afya chenye thamani ya milioni 25. Na katika kituo chetu cha afya mapato yamepanda kutoka milioni 43 mpaka milioni 60 kwa mwezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la elimu katika shule ya sekondari Pugu kwa mara ya kwanza tumeweza kujengewa bweni la kisasa lililogharimu milioni 120 lakini bado halijakamilika. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shule ya Kinyamwezi sekondari Mheshimiwa Rais ametuletea pesa za Uviko tukajengewa madarasa 14 yenye thamani ya milioni 280. Lakini tumenunua viti kwa pesa hizo, viti 400. Na sasa hivi tumeingiziwa pesa tunajenga madarasa mawili yenye thamani ya milioni 44 na matundu ya vyoo 8 yenye thamani 14. Kwenye shule ya msingi, shule ya Mizengo Pinda, tumejengewa madarasa 7 yenye thamani ya milioni, madarasa 7, matundu ya vyoo 13 na madawati 103 ambayo yamegharimu milioni 180. Shule ya msingi Kinyamwezi tumejengewa madarasa mawili yenye thamani ya milioni 40 pamoja na madawati 50. Kigogo Fresh tumejengewa vyumba viwili vyenye thamani ya milioni 40 na matundu ya vyoo 20 ambayo yamegharimu milioni 40 na madawati 250. Shule ya Bombani tumejengewa madarasa manne yenye thamani ya milioni 40, vyoo 10 yenye thamani ya milioni 20 na madawati 50. Shule ya Kajiungeni tumejengewa darasa moja, matundu matatu ya vyoo yenye thamani ya milioni 27 na laki 4. Swala la miundombinu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejengewa barabara ya Pugu Majoi kwa mita 400 yenye thamani ya milioni 577. Kinyamwezi kwenda Kimani tumekarabati barabara ile kwa milioni 32,416,596. Santa Francis tulijenga kwa kiwango cha changalawe ambacho kiligharimu mifereji na makalavati iligharimu milioni 219,112,100. Barabara ya Bofu nayo tulitengeneza kiwango cha changalawe na mifereji na makalavati nayo iligharimu milioni 72,468,973. Barabara ya Maembe tumeikarabati na kuweka kifusi iligharimu milioni 3,500,000. Barabara ya Mizengo Pinda mita 600 Ilitengenezwa kwa kiwango cha changalawe, mifereji pamoja na makalavati ambayo yaligharimu milioni 20,298,304. Barabara ya sekondari kiwango cha lami ile ambayo barabara ya sokoni hii iliyoingia sokoni kiwango cha lami kwa mita 150 imegharimu milioni 219,744,765. Barabara ya St Francis tumetengeneza kiwango cha lami mita 100 imegharimu milioni 157 pamoja na vivuko za nguvu za wananchi katika mtaa wa Bombani ambao wananchi wamejijengea wenyewe vivuko. Kivuko kile kimegharimu milioni 13 lakini bado hakijakamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi. Pamoja na Kimani, wananchi wamejichangisha wamejenga kivuko na mimi niliwachangia makalavati mawili na hichi kivuko bado hakijakamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mbunge alituletea milioni 13 pesa za jimbo kwa ajili ya vivuko vinne katika mtaa wa Kigogo Fresh A na Mustafa, na ametuongeza milioni 5 kwa ajili ya kumalizia vivuko vitatu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la umeme katika kata yetu, umeme TANESCO wamejitahidi kufanya kazi kubwa sana ya kutuwekea umeme, lakini bado maeneo machache ambayo bado hayajafikiwa na umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la maji pia tunawashukuru DAWASA, maeneo mengi sana yamefika maji na maeneo mengine bado maji hayajafika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia, si kama tulikotoka nyuma na sasa ni vitu viwili tofauti. Swala la dampo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipewa milioni 100 kwa ajili ya kukarabati barabara za ndani ili magari yaweze kupitika. Swala la ulinzi na usalama, baadhi ya mitaa inaendelea kufanya ulinzi, pamoja na swala la mazingira, yako maeneo ambayo yanafanya vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, soko la Kigogo Fresh tumejengewa shedi mbili na machinjio ya kisasa katika soko letu la Kigogo Fresh ambayo imegharimu milioni 263,032,302. Lakini tumejengewa ujenzi, bado ujenzi uliendelea wa miundombinu, kuweka mifereji na makalavati ambayo iligharimu milioni 129. Ujenzi wa kizimba kilichogharimu milioni 17. Lakini katika soko letu la Kigogo Fresh sasa hivi makusanyo yamefikia milioni 25 kwa mwezi, na wafanyabiashara waliokuwepo katika soko letu ni takribani wafanyabiashara 2600. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulijitahidi kutoa mikopo kwa wajasiriamali, tulifanya semina mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watakapopata mikopo waweze kujikwamua kiuchumi. Tulifanya semina takribani 5 ambazo tukishirikiana na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Jerry William Silaa. Lakini liko swala la mikopo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mikopo. Hivyo sasa hivi wanaendelea na michakato mbalimbali kupitia mama maendeleo wetu na mtendaji wetu wa kata ili waweze kufikia vigezo na waweze kupata mikopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa hivi ziko pesa tumeingiziwa kwa ajili ya miradi yetu ambayo bado haijaanza. Katika hospitali yetu, kituo chetu cha afya cha Pugu, tumeingiziwa na Mheshimiwa Rais bilioni 5 kwa ajili ya kujenga hospitali kubwa ya kanda yenye ghorofa 8. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ameweza kutupatia milioni 75 kwa ajili ya kuongeza madarasa maalum katika shule ya msingi Kajiungeni, madarasa matatu, kujenga madarasa matatu.
Pia tumepewa milioni 200 kwa ajili ya kujenga zahanati mpya katika mtaa wa Kinyamwezi. Zahanati itajengwa kwa majengo ya ghorofa. Nani kama Mama Samia? Katika sekondari ya Pugu tutaletewa milioni 220 muda wowote kuanzia sasa kwa ajili ya kujenga bweni jingine. Pugu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto katika kata yetu ya Pugu tuna changamoto katika mtaa wa Mustafa. Tunahitaji tujengewe shule. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeshapeleka barua kwa mkurugenzi. Tulishakaa vikao kwenye serikali iliyopita na serikali hii mpya tumekaa vikao na tumepeleka kwa mkurugenzi, lakini tulikwenda wenye viti pamoja na diwani kwa mkurugenzi kumueleza changamoto ya uhitaji wa shule katika mtaa wa Mustafa. Hauna huduma za kijamii, lakini wao ni waathirika pia wa dampo la Kinyamwezi, hasa kipindi kinachowaka moto na kulipuka, moshi wote unaenda kuishia kwa wakazi wa mtaa kwa Mustafa. Hivyo kilio chao kikubwa ni shule ya watoto, kwa sababu waweze kupunguza yale machungu wanayopata na kufaidika na matunda ya serikali yao. CCM oye! Lakini tunahitaji shule mpya katika mtaa wa Kigogo Fresh B ya wasichana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulimweleza mkurugenzi na afisa elimu amekuja, amekagua eneo, amesema limetosha na linahitajika fidia. Hivyo tunakuomba mgeni rasmi utusaidie eneo lile lilipe fidia, kwa sababu tuna uhaba wa shule. Shule zote zimejaa wanafunzi wengi, hawatoshi. Tukipata shule hii ya sekondari katika mtaa wa Kigogo Fresh B itaondoa changamoto na hivyo kufanya watoto kusoma kwa nafasi wakiendelea kupata elimu bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, yako maeneo ambayo bado yanaendelea kuvamiwa na wananchi, hasa eneo la shule ya msingi shule ya sekondari Kinyamwezi. Hivyo tunaomba serikali iweze kuja kufufua mipaka, wakuu wa shule au maeneo yote ya kijamii fufuliwe mipaka ili tujue maeneo yetu mipaka yake ni wapi na wapi, tuweze kujengewa mauzio ili wananchi wasiendelee kuvamia katika maeneo ya huduma za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo letu la kituo cha afya pia kuna changamoto ya mipaka. Tumegundua mtu binafsi ameweza kuingia ubia na mitandao ya simu ya Airtel. Watu wa mipango miji walikuja kupima, ile minara iko ndani ya eneo la kituo chetu cha afya. Hivyo tunakuomba uweze kutusaidia swala hili liweze kukamilika, eneo letu lirudi katika kituo chetu cha afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye barabara inayoingia katika kituo chetu cha afya ni kipande kidogo sana ambacho ni kibovu mno. Bajaji zilishawahi kuangusha wajawazito pale kutokana na ubovu mkubwa. Tunakuomba kipande kile kiweze kuwekwa lami au tuwekewe zege ili ambulensi inavyokwenda au wagonjwa wanavyoingia na kutoka waweze kuwa salama zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba katika swala la umeme, changamoto ya umeme katika mtaa wa Kigogo Fresh A, katika mtaa wa Kigogo Fresh B kuna changamoto ya umeme. Hata shule mpya ya Mizengo Pinda haina umeme. Maeneo kule ya kwa Baruti haina umeme kabisa, hakuna nguzo wala dalili yoyote ya kuwekewa umeme. Tunakuomba mgeni rasmi, hili uliangalie kwa macho matatu. Wananchi wanateseka, wamelalamika kwa muda mrefu, lakini mpaka leo umeme bado. Ukienda kule unaambiwa ni Kisarawe, ukija huku unaambiwa ni Chanika. Kwa hiyo tunaomba ufafanuzi. Mama Samia oye! Lakini pia kuna tatizo la umeme mdogo katika maeneo yetu ya kata ya Pugu, hususan mtaa wa Bombani, Kigogo na maeneo mengine. Ikifika jioni wananchi wanateseka, umeme unakuwa mdogo zaidi. Niliongea na meneja TANESCO, ametuahidi kulitekeleza hili, lakini bado tunaomba utie uzito Kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, DAWASA japo wamefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru mno, lakini bado maeneo mengi ambayo wananchi hawapati maji kwa wakati. Wanakaa zaidi ya wiki 2, wiki 3, mwezi hawapati maji kwa wakati. Hata mtaa huu tunaokaa mpaka jana wananchi wanalalamika kuhusu upatikanaji wa maji. Katika DAWASA Ukonga wamepiga hatua kubwa sana katika DAWASA. Kisarawe naomba nao wafate kama Ukonga jinsi walivyofanya, warekebishe miundombinu yao ya maji tuweze kupata maji mengi, tuondoe changamoto kwa wananchi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto pia katika maeneo kama hayo ya dampo tunayoyaongelea, ambayo mvua zikinyesha maji yote yanaishia kwa wananchi. Tunaomba turekebishiwe daraja lile la kuingia dampo ambalo lilijengwa na jiji lililomaliza muda wake, na hili nimeliongelea sana. Maji, mvua zikinyesha maji yote yanaishia katika manyumba ya wananchi, maji yenye sumu kali sana, machafu, na watoto wanayakanyaga wanavuka kwenda shule, lakini wananchi wanakosa hata kutoka nje au wanafikia kuhama katika manyumba yao mpaka muda wote utakapokuwa umekwisha. Lakini mgeni rasmi, tulikuwa tunaomba katika mtaa wa Kinyamwezi tuweze kuwajengea soko. Tulishamuomba mkurugenzi, eneo lipo la soko, tuwajengee soko. Eneo halidaiwi, eneo la Jambo Plastic. Mheshimiwa, tunaomba ili jambo liweze kukamilika. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye swala la ulinzi, naomba uwasisitizie wananchi. Wananchi wengi baadhi hawataki kulipa pesa za ulinzi. Tunakuomba mheshimiwa uliongelee hili jambo kwa umakini sana, maana wanaona labda ni hiari, lakini liko kisheria. Waweze kujilinda, kama waweze waweke walinzi na wachangie pesa za ulinzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho napenda kuhitimisha kukushukuru wewe mgeni rasmi kuja katika kata yetu ya Pugu, lakini nimshukuru mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kaka yangu Elihuruma Mabelya kwa kutusaidia pesa nyingi za kuleta miradi katika kata yetu ya Pugu. Lakini nimshukuru mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Jerry William Silaa, amefanya kazi kubwa. Haya yote niliyoyaongea hapa ni kwa ajili ya mbunge wetu Jerry William Silaa. Anabeba changamoto zetu na kupigania ili tuweze kupata pesa, tuweze kupata miradi katika kata yetu. Hivyo ni kuombe tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Kama alimuona yeye kumteua na kuwa waziri wa jimbo la Ukonga, basi tunamuahidi na sisi chaguzi hizi za 2025 tutamuunga mkono mbunge wetu kijana machachari mchapakazi aweze kurudi tena na kutufanyia makubwa makubwa zaidi kuliko haya tuliyoyafanya sasa. Na imani Mheshimiwa Jerry Silaa anaweza. Wananchi wa kata ya Pugu tunaahidi kumuunga mkono yeye, mbele sisi nyuma. Jerry Silaa anaweza na chenji inabaki. Lakini nimshukuru meya wa jiji la Dar es Salaam pamoja na naibu meya ambao tunakuwa wote katika vikao vya baraza wakinisaidia kupitisha miradi na hatimaye kutekelezeka katika kata yangu. Nimshukuru mtendaji wangu wa kata, amenipa moyo wa utendaji kazi, ameweza kunishauri na kusimamia miradi kila wakati. Amekuwa mtendaji mwaminifu na mchapakazi, pamoja na watendaji wenzake wote wa mitaa na watendaji wote wakuu wa idara katika kata yetu, pamoja na walimu wote wa kata ya Pugu niwapongeze. Lakini niwapongeze sana wenye viti wangu wa serikali za mitaa kwa kazi kubwa tuliyofanya, wakiongozwa na mwenyekiti wa wenye viti mdogo wangu mwanangu Fikiri. Hongera sana, unafanya kazi kubwa na nafasi uliyoipata unaiweza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwisho kabisa nikishukuru chama changu cha Mapinduzi, bila kumsahau jemedali na mwenyekiti wetu taifa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye haya yote na ndio aliyetuweka hapa na haya yote kuongea hapa. Na wananchi wangu sana niwashukuru kwa kuja kunisikiliza, kuwasilisha utekelezaji huu wa ilani. Ndio mambo yaliyofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu mpenzi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Samia
Mitano tena.
Samia, Samia! Asanteni kwa kunisikiliza.